Tunaanza taarifa zetu ambapo serikali sasa itaweza kutumia ndege za kijeshi kuwanusuru Wakenya waliokumbwa na janga la mafuriko. Naibu wa Rais William Ruto ambaye hii leo alizindua msafara wa chakula cha takriban tani 5 za kuweza kuwakidhi waathiriwa wa janga hili la mafuriko, alisema kwamba watu 63 wamefariki ilhali 34,000 wameathirika na mafuriko kote nchini. Serikali pia inasema itazindua mpango maalum wa miaka 20 wa kuweza kukabiliana na janga la mafuriko. Agnes Penda na taarifa hiyo.
Serikali imeshaanza kuwahamisha wakazi katika maeneo yaliyoathirika na mafuriko nchini. Wenyeji walioachwa bila makao katika maeneo ya Garbatula na Marsabit walipata kuhamishwa kutoka maeneo hayo yaliyoathirika na mafuriko baada ya mvua ya siku nyingi. Serikali ilikodisha ndege za kibinafsi kuokoa waathiriwa. Sasa pia serikali imetoa ahadi ya kutoa ndege za kijeshi kuwapelekea misaada ya vyakula, mavazi, maji safi na mahema ya kustiri wenyeji walioathirika na mafuriko katika maeneo yote nchini yakiwemo Turkana, Pokot Magharibi, Tana River, Kisii, Migori, Garissa, Mandera, Isiolo na Kilifi.
There are blankets, there are food items, there are nets, there is medicine, just in case there is waterborne diseases that come as a result of this, and there is medicine and drugs for our livestock as well.
Kando na kuwanusuru walio katika maeneo hatari, watu 41 wakiwa wamepata kuokolewa baada ya mafuriko kukumba eneo la Garissa. Naibu wa Rais William Ruto ametangaza kuwa tayari serikali imetoa amri ya ndege za kijeshi kutumika kushughulikia janga hili ambalo limesababisha vifo vya watu 63 na takriban watu 34,000 kupoteza makao na mali zao.
We are managing the situation to ensure that we eliminate unnecessary deaths, especially by giving early warnings to citizens to make sure that they avoid situations that could compromise their safety.
Serikali imegharamika shilingi milioni 100 kwa misaada hiyo na pia imeahidi kuwasaidia waliofiwa kufuatia mafuriko kwa kugharamia mazishi. Serikali pia ikitangaza mpango wa mikakati katika muda wa miaka 20 ili kupambana na mafuriko, ikiwemo upanzi wa miti milioni 350. Agnes Penda, KTN Leo.
Na mtazamaji wetu, tungalipo kwenye taarifa inayofungamana na mafuriko na athari ambazo zimejitokeza kwa sasa, tunavuka mipaka hadi katika kaunti ya Wajir. Masaibu ya wenyeji si tofauti, kwani barabara zimekuwa hazipitiki tena kutokana na mafuriko ambayo yameathiri pakubwa shughuli za usafiri katika eneo hilo. Gavana wa kaunti hiyo ni mojawapo ya wale waliokwama kwa siku 3 mfululizo hadi msaada ulipowafikia. Mwanahabari wetu katika kaunti ya Wajir, Faisal Abdurrahman, aliweza kushuhudia yote hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni kilomita zaidi ya 800 kutoka Garissa kuelekea Wajir, lakini safari hii huwachukua wakazi wa eneo hili zaidi ya saa 20. Katika msimu huu wa mvua, barabara hii huwa jinamizi kubwa, huku kila anayeitumia akipiga dua za shukrani kwa kufika salama japo kwa gharama. Gavana wa kaunti ya Wajir, licha ya kuwa na uwezo wa kuabiri ndege, aliamua kuitumia barabara ili kutambua masaibu wanayokumbana nayo wakazi wa kaunti yake. Barabara hii haikumpa afueni, badala yake ilimtosa katika masaibu ya kulala barabarani kwa takriban siku 3. Japo hatua za dharura zimekuwa zikichukuliwa kukabiliana na matatizo haya, afueni imekuwa ndoto ya kusadikika kwa wazaliwa wa kaunti hii ambao hadi sasa hawajapata suluhisho. Wakazi wa Wajir huwa mara nyingi hawafikiwi na chakula na mahitaji ya kimsingi, kwani njia ya kipekee kwa waendeshaji magari huwa ni hii, na ukali wa matatizo barabarani huwa lazimu kuwa barabarani hata zaidi ya majuma 4. Ahadi za kukabiliana na tatizo hili hakulisahau. Aidha, aliendelea kueleza kuwa utawala mpya hauna sababu ya kukosa kuondolea mafadhaiko haya wenyeji wa kaunti ya Wajir.
It's such a major issue. We've been asking for it for the last 50 years. I believe as Kenyan citizens, the people of Northeastern have a right to also enjoy services that the rest of Kenyans enjoy. This is a major link road, and we will talk to everyone who wants to listen. We will lobby central government.
Huku wananchi wa eneo hili wakielekeza kidole cha lawama kwa serikali zilizotangulia Kwa ahadi zilizoishia kuwa ni maneno matamu tu, kwa sasa wameelekeza matumaini yao kwa viongozi wa serikali mpya.
Ya Kenya kulingana kushikana na ile magavana ambao wamechaguliwa kwa kaunti ya Wajir, ya Mandera, ya Garissa, wajenge sisi mabarabara hii.
Tatizo hili pia limekuwa kizingiti kikuu katika kuimarisha uchumi wa eneo hili. Katika kauli yake, gavana wa jimbo hili alieleza kuwa hata namna ya kusafirisha vitega uchumi kutoka eneo hili ni kibarua, hali ambao imebadili wenyeji hawa na kuwafanya wawe ni wenye kutegemea msaada licha ya kuwa wanaweza kujitegemea wenyewe. Faisal Abdurrahman, KTN, katika jimbo la Wajir.